Habari, karibu tena kwenye mwendelezo wa tips au dondoo za kuwakinga watoto na ukatili au unyanyasaji ambao umekuwa ukiongezeka sana. Na dondoo ya leo ni kuhusu tusifanye kila jambo au mambo mengi tumekuwa tukiyafanya kuwa ni aibu. Na hayo mambo ambayo tumeyafanya kuwa ni aibu ndio yamekuwa yakichangia zaidi ukatili wa watoto. Yaani unakuta vitu vingine vinatokea ni kwa sababu kuna kitu fulani kilifanywa kuwa aibu. Kwa mfano, kuna jamii au kuna familia ambazo wamefanya mzazi au wazazi hasa wa jinsia tofauti, labda baba kwa mtoto wa kike au mama kwa mtoto wa kiume, kuwaambia watoto wao I love you ni kitu cha aibu. Acheni kushemu hicho kitu, kwa sababu hivyo vitu ndio vinawasogeza watoto kwenye ukatili. Huyu mtoto ndo kama vile sisi tulivyokuwa, hayo mambo hayakuwepo sana, right? Ndo ile unakuta kuna ukija kukua unaanza kuwaza hichi kitu labda hauku, unaanza kutafuta labda nilivyokuwa ninakuwa sikupata love au labda siku nini, sikupata ile vitendo. Na sio hapo kwenye kupenda, kwa sababu kuna kumwambia mtoto unampenda, lakini pia kuna vitendo vya kwamba kuonyesha kwamba uko genuine katika kumpenda. Wakati mwingine watoto hawaambiwi kipendo, lakini pia at the same time hamna matendo, vitu ambavyo action ambazo zinafanywa na mzazi kumuonyesha kwamba anampenda mtoto wake. Waambieni, kwa sababu hivi vitu ndio vinavuta kwenye ukatili. Kwa maana kwamba huyu akija kukutana na mtu, amekutana na mtoto yuko kwenye miaka 13, miaka 12, anakutana na wale watu wanyanyasaji au tuseme maopresa. Anakutana na huyu baba, anakuja anaambiwa hichi kitu si kinamchanganya, anaanza kuona oh, Mungu wangu mimi. Mtoto kakiwa kadogo kanaanza kujihusisha kwenye mahusiano, ni kwa sababu kanaanza kufeel like huyu mtu yuko very caring au si nini, kanaweuka. Alafu mwisho siku kinachofanya, kumbuka huyu mtu ni mtu mzima na kenyewe ni kadogo, au wakati mwingine hata pia ndio hivyo kuingia tu kwenye mahusiano ukiwa wadogo inakuwa si sawa. So tuondoe kushame, tusifanyishe aibu kila kitu. Hivyo vitu ni kawaida, waambieni hichi kitu pia. Hata akija kukua, mtoto akija kukua haimchanganyi. Tell them like, na isiwe occasional kwamba kwenye kitu ambacho unafanya. Au wakati mwingine pia watoto huku wanaambiwa, ingekuwa ndiko kwenye mahusiano sawa, mtu hataki niambia ananipenda kila siku, hilo nao ni changamoto kwangu mimi kwa sasa hivi. Yani mtu akiwa ananiambia kila siku ananipenda, naona ni changamoto. Lakini kama ni mtoto ukimwambia unampenda kila siku, kila siku anavyoenda kwenye bedtime, sio mbaya. Yani ni kitu ambacho kitamjengea kichwani kwake. Huyu mtoto akija kuwa anakuwa, kuna vitu havitakuwa vimchanganyi sana. Lakini pia hiyo ina include pia na kwamba na mtoto I miss you, labda I miss you dad, I miss you baby boy na vitu vingine au baby girl. Hivyo vitu msivishemu hivyo vitu, kwa sababu hivi vitu vinawadrag sana watoto kwenye kupata kupitia kwenye ukatili. Lakini pia hivi vitu viendane na vitendo. Kwa vitendo fulani ambavyo havifanyiki nyumbani, kama una uwezo, kuna vitendo fulani ambavyo havifanyiki nyumbani vinawadrag sana watoto kwenye ukatili. Kwa hiyo tujitahidi kufanya hicho kitu, tunormalize hivyo vitu. Najua kuna wazazi ambao wamekuwa wakifanya hivyo siku hizi watu wengi, lakini kuna watu bado tunavutana nao, yani watu wanajivuta kwenda kufanya hicho kitu. So normalize. Wakati mwingine pia hata kuongelea kuhusiana na harassment, au tuseme mambo ya harass, kumbe nini tusemeje kwa nini, hasa za kingono. Ongeeni na watoto wenu, msivifanye hivi vitu vya aibu, kwa sababu hivyo vitu kutokuongea nao ndio kumekuwa kuvifanya vitu hivi vitu vya aibu, ndio kumekuwa kukiwa drug, kukiwapeleka huko kwenye shimo la ukatili, kwa sababu wakija kufika kule wanaona hivi vitu ni vipya, anaanza kuona hiki kitu ni kitu gani, sijui nini. Hakikisha mnavunja aibu, vunjeni ukimya, ongeeni na watoto wenu. Ongeeni na watoto wenu juu ya jambo lolote, kama ni mambo ya swala la ambayo zinatafuta tu namna, kwa sababu kuna zile ambazo za kibusara mnaongea na watoto vizuri na kinaenda vizuri tu, na mwisho wa siku utakuwa umemsaidia mtoto wako. Hivi vitu anakuwa anajua, hichi kitu ni kitu tu kinatokea na vitu vingine kama hivyo, havimdrag sana mtoto wako akija. Kwa sababu kuna watoto wengine wanaingia kwenye ukatili au wanapitia ukatili kwa sababu tu kuna mtu alikuwa akimnunulia pipi, au kwa sababu kuna mtu alikuwa akimfanyia sijui kitu gani, Au alikuwa kila uncle fulani alikuwa kila siku ananileteaga pipi, kila siku nilikuwa nikija kila siku labda ananiletea hivi, afu mwisho siku yule mtu anaanza kumuingilia tofauti. Of which kuna sababu nyingi na kuna fakta nyingi na nimeshaongelea sana kwenye video zangu zilizopita, lakini hii pia inakuwepo kwamba ni kwa sababu huyu mtu tu hiki kitu kina, yani mtoto akisha kinani kinamweusha. Kwa hiyo tuvunjeni ukimya, tuvunjeni aibu. Mambo ya kuwa mtoto sio anakuwa kwenye mahusiano. Watoto wengine siku hizi wanakuwepo kwenye mahusiano kwenye umri mdogo. Talk to them, usifanye kuwa ni aibu kuongea naye kwamba kwa umri huu sio sawa kuingia kwenye mahusiano. Usisubirie mtoto aje kuona au uje kuona na mahusiano ndio uanze kumpiga. Did you talk to her au him? Kwa sababu inakuja kuwa ni challenge kwamba hukuongea mapema, haukuwepo vizuri, kitu kingekuja kumsumbua baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kuwapa tips ya leo. Nakubali kutokukubaliana. Sina shida na hilo. Kama mtu una comment, una maoni, unaweza ukaweka hapo chini. Asanteni sana. Nawapenda, karibuni, endeleeni kunisupport.